السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Leo si siku ya khutba wala mawaidha, ila ni kufurahi kwa yale ambayo kwamba tumeyaona, na kama kuna mtu mwenye furaha basi mimi ni zaidi kwa sababu Ahmad mbali ya kuwa ni mwanafunzi wangu ni mtoto wangu vile vile, nimemlea wakati alipokuwa Kenyatta University, hata kabla ya hapo tulivyojuana. Wallahi sina lugha ya kuongea kuhusu hayo, ila ni furaha kubwa sana, na hakuna furaha kama mtu kupanda mti alafu akawa hai akala matunda. Ahmad ni katika wale naweza kusema ni katika wale right hands wangu tulipokuwa Kenyatta University. Mimi sishangai kwa haya kwa sababu tulienda mbio mimi na yeye na wengineo kujenga msikiti wa Kenyatta University ambayo ilikuwa ni challenge kubwa, the first mosque in a public university. Tukaweza kujenga kwa challenge kubwa mpaka tukaenda kwa State House kwa Kibaki kumshtakia Vice Chancellor wakati huo. Hawa ndio vijana ambao kwamba walikuwa na mimi na tukaweza kusimama wima, tukaweza kusimamisha msikiti wa Kenyatta University. Sasa leo nafurahi sana kuona kwamba ile training ambayo kwamba nilimpatia wakati tukiwa kule ameweza kuasisi markazi kama hii. Kwangu mimi ni furaha kubwa sana sana sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah atakujalia ni katika faizina inshallah fi dunya wal akhirah. Nukta muhimu nitakuzungumzia mimi kwanza ni kuhusu masala ya ilmu. Ilmu ni jambo la msingi kwa Waislamu na ni jambo ambalo kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya kwanza aliyomshushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq. Nimefurahi sana kusikia kwamba wana programs ya CBC, Arabic language, taalim na nyinginezo, kwa sababu hiyo ndio maneno hasa Mwenyezi Mungu aliyozungumza katika sura hii ya Iqra. Kwanza alianza bismi rabbika alladhi khalaq, anazungumzia kuhusu aqida hapa, sheria hapa, fiqhi, tauhid na nyinginezo. Kisha akaja kuzungumza mbele ya aya hii alladhi khalaqa al-insana min alaq, ameumba binadamu kutokana na alaq. Hii ni science, embryology, kuonesha kwamba Uislamu hauna tofauti katika ilmu, wala hakuna viganyo hivi kwamba hii ni ilmu ya dini, hii ni ilmu ya dunia. Na lao ingekuwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hangetaja embryology hapa katika hii aya, khalaqa al-insana min alaq. Kwa hivyo hii ni fursa kubwa kuwa na chuo kama hichi ambacho kitakuwa na malengo kama hayo, kuanzia na tahfidh al-Quran, alafu kuwa na taalim na hizi basic nyingine za CBC na nyinginezo. Lakini swali kubwa ambalo kwamba nataka kuemphasize Bwana Ahmad ni lile swali kwamba madha baada tahfidh ambalo umelijibu, lakini nitazungumza kwa niaba ya wengine wapate kufahamu madha baada tahfidh. Failure nyingi ya tahfidh al-Quran, madaris zetu za tahfidh al-Quran ni kwamba mwanafunzi akisha kuhifadhi anapelekwa katika msikiti kuwa imam. That's the end of it, which is not bad, lakini malengo hasa ni kwamba tunataka yule mwanafunzi baada ya kuhifadhi Qurani asome na elimu nyingine ili aweze kuamsha wengine waweze kufikia malengo kama ya kina Ahmad hapa. Na sisi pia tulipitia system hizo hizo, tumesoma tahfidh na Quran na madaris, lakini baadaye tukaenda nyanja nyingine ndio tukawa na access ya kuingia ma university kusomesha, tukaweza kusomesha tukatoa matunda kama haya. Hizi ndivyo vitu tunavitaka sisi kuviona kwa jamii zetu za Kiislamu. Kwa hivyo hii ni muhimu sana kwamba baada ya tahfidh mwanafunzi ahifadhi Qurani, lakini baada yake kuwe na masomo ya kumwendeleza mbele. Ahmad alisoma, nakumbuka wakati akiwa Kenyatta University anafanya degree yake, akija ofisini kwangu hasa kuja kumsomesha usulul fiqh kabisa. Wakati huo anasoma university, anafanya na thanawi wapi? Munawwara. Somo la usulul fiqh akija kusoma ofisini mwangu, mimi naacha kazi zangu sengine namsomesha yeye. Tunataka vijana kama hawa.
Amesoma Kenyatta University na huko anasoma Munawwara. Kabla hajamaliza Kenyatta University akajoin Madina, Jamia Islamia, akamaliza kule. This is the system we want in our community. System ambayo kwamba itamfanya mwanafunzi wetu awe anaruka kwa mbawa mbili, anaweza kupiga huku na kule, kwa sababu hatuwezi sisi kama Waislamu wa Kenya kuishi kama second class citizen. We can't. We cannot afford to be second class citizen hapa nchini. Kwa hivyo ili mwanafunzi aweze kuwa anaweza kuishi na jamii kisawasawa, ni lazima awe na mbawa mbili za kuweza kurukia. Na mbawa mbili hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezionyesha kwenye Quran, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Elimu zote za Kiislamu, elimu zote ni za Kiislamu, ikiwa embryology, biology, chemistry, tafsir al-Quran, hadith, zote ni ilmu moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba tutie juhudi katika kufundisha watoto wetu na kuwapa fursa za kuweza kusoma elimu hizi mbili. Nasia yangu au nasia zangu za mwisho, katika marakiz tahfidh al-Quran kuna matatizo mengi sana na zile zalati nyingi sana. Miongoni mwao ni kwamba vijana wetu wakitakharaj, hiyo point ulizungumza Sheikh kwamba hawana akhlaq. Unamkuta mwalimu au imam hafidh al-Quran anasalisha vizuri, akimaliza swala hana baadia hana qablia, huyo anatoka. Au imamu anakuja mutaakhira, mwisho kabisa, kad qamat as-sala, kad qamat as-sala, anaingia kuswalisha, akimaliza anatoka. Imamu ataka awe ni uswa hasana, kwa sababu kuna mambo ambayo yakifanywa na mtu wa kawaida kama zile swala za faradhi, kila mtu anaswali, lakini kama talibul ilmi shar'i hafidhul Quran yatakaonekana kwamba wewe ndio uko mstari mbele kuswali zile qablia, baadia, sunna nyingine, kuhimiza mambo mazako wafunge zile siku za sunna na kadhalika. Akhlaq kwa wanafunzi wetu wa tahfidh ni muhimu sana. Mimi niko na markaz kule Mamburuya, tahfidh al-Quran na taalim vile vile na skuli vile vile kwa mayatima, lakini peke yake. Miongoni mwa challenge tunazopata, walimu wanaokuja pale wa tahfidh hawana akhlaq. Hawana akhlaq. Mtu anaswali au anaishi karibu na msikiti na yeye ni alim au hafidh, vile vile ni imam, anachelewa na swala ya jamaa. Anachelewa. Kwa nini? Tarbia hii hakuipata akiwa markaz, akiwa anasoma. Kwa hivyo walimu wa tahfidh al-Quran, tafadhalini jaribuni kuwapa wanafunzi wetu, watoto wetu tarbia, akhlaq, al-iltizam bil-Islam. Hii ndio inakuwa ni uswa hasana kwa wale wanafunzi ambao kwamba wanasomeshwa. Nasia ya pili kwa walimu wa tahfidh, ad-darb, kupiga. Miongoni mwa vitu vinafanya watu wengi wachukie madaris Islamia, wachukie tahfidh, ni kupiga kwa wanafunzi. Wanapiga over kabisa. Sasa hii niko na picture hapa, nimetumia mwalimu mmoja amemtandika mtoto mpaka amemwacha vidonda katika mgongo wake. Nini ile sasa? Na ndio utakuta wanafunzi wanakuwa na hofu kwenda madaris, na anafurahi akiambiwa anaenda skuli, anafurahi sana. Na utakuta hata mamama nyumbani wakitaka kutishia watoto wao, nitakupea kwa mwalimu, utaona yeye, utaona chuoni kule. Ni kwamba madrasa ni pale pa punishment, pa kuteswa wanafunzi, pa kupigwa wanafunzi, haifai akhlaki. Sheikh Ahmad, nataka muwe very serious on that, na ustadhi uko hapa. Msipige watoto kupita kiasi. Watoto kuna kitu kinaitwa taadib na taadhib. Hafai mwanafunzi kuwa na taadhib, kuadhibiwa. Anapewa taadib, discipline na punishment. You don't punish the students. Discipline them. And there are many ways of disciplining them. Many ways. Si lazima kumpiga. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanatokea katika madaris zetu. Ningeomba vile vile walimu na wazazi na mudara wachukue jukumu kama hili. Mwisho kumalizia, walimu wetu wa madaris Islamia na tahfidh wana ile inaitwa hazima nafsia au inferiority complex. Yeye amehifadhi Qurani, hafidh al-Quran, lakini he doesn't trust himself. Hana ile personality. Anaona kwamba kama ni bahati mbaya alikwenda kusoma kule. Na utakuta ni kweli, kwa sababu wale wanafunzi wanaotoka maraki za Kiislamu wengi wao ni wale watundu au failures wanakuja kule. Sasa mwalimu akimaliza amehifadhi Quran, anakuta kwamba he doesn't fit with the community, kwa sababu anaona hii kazi niliyofanya mimi kama nipoteza wakati. Sasa mwalimu wa tahfidh al-Quran, ujue una jukumu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza wewe ni hafidh al-Quran. Now don't look down upon yourself. Usijidharau kwa sababu wewe umehifadhi Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wallahi wamepata izza, wamepata heshima na kuheshimiwa kwa sababu ya Qur'an. Kuna bwana mmoja hafidh al-Quran, yeye ni Sheikh Saudia.
Huyo bwana amehifadhi Qurani, wake zake wake wanne wamehifadhi Qurani wote, watoto wake wameparticipate katika international competitions za Qurani, na anasema hapa ndio maisha yangu yanaenda, mimi sijaajiriwa, Qurani peke yake. Lakini kwa nini? Ana ile thiqatu nafs na anaheshimu lile neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo walimu wa madaris, walimu wa tahfidh, msijidharau, usijidharau, wewe ni kama wengine. Angalia mapasta, mtu ameenda na kozi ndogo tu ya certificate, hata hajahifadhi hata aya hata moja, lakini anajiona very proud in the community. Kwa nini? Kwa sababu anathamini ile somo lake alilosoma. Wewe mwenye kuhifadhi Qurani usidharau, usijidharau na kujiteremsha ngazi. Wewe ni sawa sawa na mwalimu yoyote ambaye amesoma university au amesoma secondary school au amemaliza college, wewe ni sawa sawa, bali wewe ni afdal. Kwa hivyo jiheshimu, mwalimu wa madrasa uweze kuheshimiwa. Komiti za madrasa ni muhimu kuheshimu walimu. Miongoni mwa failures za komiti nyingi ni low salaries, low salaries to the hufadh al-Quran na maimamu. Msikiti unajengwa kama huu milioni 30. Uliza imamu anapewa pesa ngapi pale? Uliza imamu analipwa ngapi? Na akipiga basikili imamu ambaye ehe, ameanza huyo, ameanza huyo. Mapasta wanachangia wallahi. Mimi niko na nyumba kule Likoni naishi, next to me ni church. Huyo pastor alikuwa akija na miguu. Miaka 3 nilikuwa namwangalia, miaka 3 akija kwa miguu kanisani. Mara akaanza kuja pikipiki. Hivi sasa na Probox. Juzi amenunua Pajero. Nasi zake hizo anafanywa mchango pale kanisani. Mwalimu wa madrasa, imamu wa msikiti, he is supposed to live like any other preacher, like any other. Kwa sababu yeye anakula, anaishi, anasomesha, lakini utakuta msikiti unajengwa milioni 30, imamu analipwa 10,000 au 15,000. Atakula nini hapo? With this bottom up, atakula nini? Vile vya chini vimpanda juu, atakula nini mtu huyo? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, makomiti, Ahmad na wengineo, tafadhalini zizingatie mambo haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran jazilan Sheikhna kwa insights zako hizo muhimu sana, na amwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ilikuwa kwa baada hapo azungumze MP wa hili eneo Mheshimiwa Badi, lakini bado hajafika. Kwa hivyo tutakwenda mbele na programu yetu. Hivi sasa tutamkaribisha mgeni wetu wa heshima ambaye ni Maulana Al-Qadhi Sheikh Abdul Halim Hussein hafidhahullahu ta'ala, Chief Qadhi, Rais al-Qudha, yani Chief Kadhi mkuu wa nchi yetu ya Kenya, ili aweze kutuzungumzia inshallah. Na ikiwa wale wageni wengine watakuja mbeleni, basi tutaangalia kama time ipo, we shall give them time. Ikiwa time hakuna, tutaangalia kufanya inshallah. Falyatafaddal mashkuran majuran. Tafadhal Sheikhna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nusalli ala rasulihil karim. Amma ba'd, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanikisha hii hafla leo. Tunaona imefana sana, hudhur ni nzuri sana, si kama zile hudhur nyingi tunazozienda za sherehe za madaris. Walillahi alhamdu wal minna. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa bi ni'matihi tatimu salihat. Leo ni kuja kushuhudia hii neema iliyofanyika hapa na kuisherehekea na kuweza kuihimiza. Hakika fadhila ya Qur'an vijana wenyewe wameweza kutufundisha hapa, wameturudia na wamefundishwa vizuri na mashekhe wao na maustadhi wao, na al-Allama Doktor amezungumzia kila kitu katika.